Baba,
Kinachokuchekesha baba baba, wewe kila siku baba baba tu hivyo, hapo umejaa upumbavu. Aya, shida nini?
nasikia mama mmegombana akakupiga ngumi ya jicho.
Ya. Kwa hiyo yeye kachukulia ufali, anajiona kama shidima tumla, sio? Kanibahatisha.
Nakubahatishe vipi wewe? Upo kangali wewe, kila siku napigwa wewe.
Aha, kwa hiyo yeye mimi ninavyomkunyugaga ninavyomkabaga roba anakwambiaga
Kwani wewe ulivyopigwa uliniambia?
BWAKILA we, mimi na mama yako unampenda nani?
Baba, mimi nawapenda wote.
Mimi nimeenda Marekani, mamako kaenda Uingereza, wewe unaenda wapi hapa?
Hapo Uingereza naenda Uingereza.
Kwa hiyo unipendi BWAKILA?
Sasa kukupenda na kwenda Uingereza wapi na wapi?
Ah, nabadilisha. Mimi nimeenda Uingereza, mamako kaenda Marekani, unaenda wapi?
Safari hapo Marekani.
Bo, unaenda alipokuwa mamako wewe, kwa babako uji?
Uingereza si nishaenda tayari.
Umeenda Uingereza? Umeenda lini?
Kwenye swali la kwanza.
Mkude, sikia sasa, kazi uliokuwa unaitaka imepatikana.
Stani. Alhamdulillah.
Ehe, na imekuwa kama bahati. Bosi mwenye kampuni niko naye hapa.
Bwana we, kwa makini, kwa makini, kwa mkweli bwana.
Huyo hapa, ongea naye.
Halo.
Habari yako kijana?
Salama. Ndio hivyo walivyosema, hivyo hivyo.
Okay. Kwanza nikuhakikishie kazi umepata.
Mungu akubariki. Halo.
Sasa nataka kujua katika kampuni yangu matunda gani utaniletea?
Kwa msimu huu labda mananasi. Sweetie.
La Azizi.
Sweetie heart we.
La Azizi.
Hivi baby. Ulichonipendea mimi hasa kabisa nini? Maana kama masikisipaki ya vijana hayo mi sina. Kwani hujaona wasuli wasuli mpaka unipende mimi?
Nimewaona.
Sasa ulichozimika kwangu nini mpaka unipende?
Unajua baby, mimi huwa sipendi wanaume wazuri wazuri eh.
Kwa hiyo unamaanisha mimi mbaya?
Sijamaanisha hivyo.
Nakuelewa.
Hapana bwana.
Unamaanisha mimi mbaya, si ndio?
Hapana bwana baby, mbona wewe mzuri tu handsome langu.
Kumbe tunaishi siku zote mimi mbaya.
Hapana.
Simu yako sina alama nyekundu hapo?
Ndio.
Bonyeza hicho afu ukipiga tena ukinipata nisome.
Mkude.
Lonka nokulika.
Nini?
Na kusikia ongea.
Uko wapi?
Niko nyumbani Morogoro huku.
Sasa huku kuna dili limetokea.
Dili limetokea?
Huku Dar es Salaam kuna dili limetokea.
Dili limetokea kivipi yani ndani mwako lipo?
Hebu nisikilize. Huku Dar es Salaam kuna dili limetokea. Linahusiana na masuala ya siasa. Mimi nadhani wewe sio mgeni na siasa.
Najuana naye mbona juzi tu hapa walikuwa wanagombana na mwenzie tumegombeleza.
Nini?
Najuana naye.
Unajuana naye nani?
Si huyo siasa unaosema wewe au?
Unajuana naye kivipi sasa?
Mshikaji wangu anaitwa Siasa Ali Abdalla Ismaili.
Wewe?
Mimi.
Mbona chips ulizozileta zina michanga?
Nilikuuliza nikuwekee tomato, ukanijibu nini?
Nimekwambia weka kila kitu.
Kinachokushangaza kukuta michanga nini na ulisema mwenyewe kwa kila kitu?
Sasa ndio uweke mpaka michanga.
Tena nimesahau majivu. Nikulete.
Stani.
Naam Mkude.
Nikitoka Marekani habari ya kurudi Morogoro sasa full stop.
Aha.
Nitafutie nyumba mjini, nikitoka Marekani nafikia mjini. Sawa?
Sasa hapo nyumba nzuri na bei rahisi ni Kinondoni.
Kinondoni? Wewe. Hebu nitafutie Temeke bwana.
Kwa nini?
We tafuta Ilala au Temeke. Kinondoni.
What do you say this like money?
Hebu ongea Kiswahili sasa nikuelewe.
I did money talk you are drinking.
Wewe jifanye unaongea lugha zako hizo, ila ukumbuke soda hiyo 2500.
Ayu 2500. We. 7 up 500 acha mbili.
Kumbe Kiswahili vizuri unajua eh?
I don't understanding Swahili talk English.
FM Dar es Salaam.
Bwakila.
Eh, anko.
Vipi?
Ah, ucha bwana una chambe ucha tushukuru Mungu.
Nini wewe?
Kumekucha tunashukuru Mungu tumeamka na pumzi. Wenzetu saizi wamelala hapo mwe.
Sasa hivi tulokutana naye juzi ulisema nani yako vile?
Eh. Juzi tulikutana naye
Juzi. Wakati tunatoka supermarket.
Supermarket juzi tulikutana naye. Yupi huyo?
Wakati tunatoka sokoni bwana.
Ah, shangazi yule, shangazi yangu.
Shangazi yako kivipi?
Shangazi yangu kivipi?
Ah.
Nikitoka kuzaliwa mimi anakuja yeye. Baba moja mama moja.
Kuzaliwa wewe afu anafuata yeye. Sasa anakuwa mdogo wako huyo.
Ah, sasa wewe ulivyokwambia shangazi ulielewaje?
Shangazi ni mdogo wa baba yako au dada wa baba yako.
Sasa unachojizungusha umepata.
Wewe bwana mdogo.
Bwana mdogo nani?
Wewe nakwambia tena safari hii wapinzani nchi tunaibeba wima wima.
Kwa lipi hasa? Yaani mpaka mkachukue nchi, mmewafanyia nini wananchi mpaka wakabidhi nchi?
Kuna tulichofanya basi, ubishi tu, ila nchi tunaibeba wima wima.
Kwa hiyo ubishi ndio utakao wapeleka Ikulu.
We ngoja uone mdogo wangu, mbona utakuja huku? Ila tuache masiara.
Ah.
Kiukweli Mheshimiwa Magufuli ametupeleka mbali.
Uchumi wa kati.
Uchumi wa kati, mabarabara, nini, yani mambo yamebadilika sasa hivi.
Kumbe mnaelewa kinachowafanya mnabishabisha sasa nini?
Sasa nawe acha lopolopo sasa.
Kulukutanta mantetele.
Nini wewe?
Umesikia taarifa zangu za shule jana?
Taarifa gani?
Kwenye michezo nimeshinda mashindano ya kukimbia.
Hicho ndo unachokijua wewe, ila darasani kichwani hamna kitu.
Waweza lau michezo. Ngoja siku jibwala ndani mle likate kamba ndio utajua umuhimu wa kukimbia. Mjomba, umeona mjomba wake na Dula Abdalla Ismaili alichomfanyia mpwake?
Bwakila, kamfanyaje?
Dula sikafunga zote kama nilivyofunga mimi zote.
Aha.
Mjomba wake akamnunulia nguo. Idi ya kwanza nguo zingine, idi ya pili nguo zingine, na idi ya tatu pia nguo zingine. Jomba lake Dula hilo linavyomjali mpwake.
Sasa si hata mimi nimefunga zote tu.
Ndio mtafute mjomba wako ukamwambie habari hizo. Mimi nataka nguo za sikukuu mjomba. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Kumi la mwisho tunaenda kufunga mwezi. Unajua?
Najua mjomba.
Idi mosi wapi anko?
Msikitini.
Eti?
Msikitini.
Baada ya kutoka msikitini.
Nyumbani.
Nyumbani, alafu tukitoka nyumbani.
Tunamuomba Mungu tu nyumbani.
Eh?
Tunamuomba Mungu nyumbani.
Saumu leo imekukamata?
Kwa nini?
Majibu yako mbona hayaendani na siku ya Idi watu wanavyofanyaga?
We Bwakila. Nini?
Kichwa
Kichwa kimefanya nini?
kinauma, alafu saa 7 mchana jua kali mpaka saa 12 leo mjomba.
Si usome dua tu alafu upumzike.
Alafu nywe maji.
Soma dua alafu pumzika.
Kwani leo chungu cha ngapi?
We chungu cha ngapi vipi bwana? Hebu soma dua alafu pumzika.
Nisomee basi dua ile ambayo unasomaga maji yako afu unanipa na kunywa ile.
Hebu acha ujinga wako.
Ile ndio inanisaidiaga mjomba, saa 7 mpaka saa 12 mimi kiu kimenikamata.